Ole wenu waandishi na Mafarisayo, akiwa anatoa ole nyingi sana, ole nyingi sana. Lakini leo mimi nataka niseme ole kwa ulimwengu. Nataka niseme ole kwa ulimwengu. Kwa nini ole kwa ulimwengu? Iko sababu Mungu anatoa ole kwa ulimwengu. Iko sababu Mungu anatoa ole kwa ulimwengu. Tunaposema ulimwengu ni ujumulisho wa vitu vyote vilivyopo hapa duniani. Yaani ulimwengu pakiwepo vitu vyote, pakiwepo wanyama, pakiwepo vitu mbalimbali, pakiwepo jua na mwezi, vitu vyote ambavyo vya ulimwengu huu. Maandiko yanasema ole kwa ulimwengu. Kwa nini Mungu anasema ole kwa ulimwengu? Iko sababu kabisa. Mungu anawapa ole wanadamu, na ndiko mahali hapa tuko mahali hapa kutangaza ole. Ole wako mtu yule usiyetaka kusikia habari njema. Ole wake mtu yule asiyetaka kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Ole wake mtu yule asiyetaka kumsikiliza Mungu. Ole wake mtu yule asiyewapokea watumishi wa Mungu. Tunapokuja kwenye mitaa namna hii kuhubiri habari njema, unatutukana na tudhihaki, lakini acha nikwambie, iko ole kwa wanadamu. Iko ole kwa wanadamu. Mtu wa Mungu, naomba unifungulie kitabu hichi cha Ufunuo juu ya ole wa ulimwengu. Ole wa ulimwengu. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Yes, ole wa ulimwengu. Mungu anatoa ole, ole, ole kwa wanadamu. Wanadamu heri wakaikimbia hasira ya Mungu inayokuja. Heri wakaikimbia hasira ya Mungu inayofanyaje? Inayokuja. Wakaikimbia hasira ya Mungu inayokuja. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12, sura ile ya 12 ule mstari wa 9, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa. Yes, yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia juu ya habari ya joka mmoja aitwaye Ibilisi na Shetani, ambaye huyo joka ndiye anayetumia kuudanganya ulimwengu mzima, ambaye huyo joka aitwaye Ibilisi, yani Shetani, aliyewahi kuwepo mbinguni, kwa sababu yeye aliingiwa na kiburi, akataka kuwa namna ya Mungu, akataka kuwa namna ya Mungu. Sasa Mungu kile kitu akakiona ndani ya moyo wa Shetani. Alipokuwa ndani ya moyo wa Shetani, ndipo Shetani akaamua kuinua vita ili apigane na majeshi ya Mungu. Maandiko yanasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka na majeshi yake yote, lakini yule joka hakufanikiwa kushinda. Alipopigwa vita, malaika Mikaeli akamshinda. Alipomshinda, maandiko yanasema yule joka akatupwa. Biblia inatuambia akatupwa, akatupwa, akatupwa wapi? Akatupwa duniani. Ndio maana ukisoma kwenye mstari wa 12, maandiko yanasema, akisoma kwenye mstari wa 12, maandiko yanatufundisha kwamba shangilieni enyi mbingu na wote mnayekaa ndani yake, lakini ole wake nchi na bahari, maana ameshuka mshtaki wenu aitwaye Ibilisi akiwa amejaa na ghadhabu nyingi. Kwa tunaona shetani akaja duniani, akaja ulimwenguni ili apate kuudanganya ulimwengu mzima, na maandiko yanasema ndiye anayetumika kuudanganya ulimwengu mzima. Kwa Mungu anatoa ole kwa wanadamu. Ole wake kwa mwanadamu yule ambaye yuko katika ulimwengu huu halafu hamtaki Mungu kwenye maisha yake. Tunaona ulimwengu, shetani akatupwa katika ulimwengu. Shetani alipotupwa katika ulimwengu huu, na Biblia anasema kuwa yeye sasa ndiye Mungu wa dunia hii, ndiye Mungu anayemiliki dunia hii. Na maandiko anasema yeye alikuja ndiye anayeudanganya ulimwengu wote. Anaudanganya ili weje? Anaudanganya ulimwengu ili ulimwengu usifuate yale maagizo ya Mungu, usifuate vile Mungu anavyotaka. Yaani watu wa ulimwengu wasienende vile Mungu anavyotaka. Ndio maana yuko duniani ila udanganya ulimwengu mzima. Wewe unasema shetani sasa yuko wapi? Mbona mimi nimezunguka sehemu zote, mbona sijawahi kumwona shetani? Shetani yuko duniani ingawa ni katika ulimwengu wa roho. Wale ambao Mungu amewapa macho ya kuona wanaweza wakaona miliki zake, wanaweza kaona namna gani vitu vyake anavyofanya hapa duniani. Kwa shetani yuko katika roho kwa sababu yeye ni roho. Ndio maana shetani ili alete vitu vyake duniani anamhitaji mtu, huyo mtu yeye anaweza kumtumia kuleta mambo yake. Vivyo hivyo na Mungu, Mungu akitaka kufanya jambo lake duniani anamtafuta mtu. Ndio maana maandiko yanasema natafuta mtu miongoni mwao, Anatafuta mtu kwa Mungu ili afanye kazi yake duniani, anamtafuta mtu. Anamtafuta mtu ili huyo mtu apate kumtumia. Ndio maana unapotuona tuko mahali hapa, sisi hatujaja kuuza sura hapa bro. Sisi hatujaja kupoteza muda hapa. Sisi tumekuja kwa sababu ni agizo la Mungu ambaye ametupa tufike katika mitaa kuwahubiria wanadamu juu ya ole. Mungu anatoa ole kwa wanadamu watakapokataa kuyasikia maneno yake. Mungu anatoa ole kwa mwanadamu. Ole ya kwanza kwa mwanadamu anasema ya kwamba, anasema hapa kwenye maandiko matakatifu, anasema maandiko matakatifu anasema hapa ole kwa ulimwengu, anasema hapa kwenye kitabu hicho cha Ufunuo, anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Kwa Mungu anatoa ole kwa wanadamu. Ole ya kwanza anasema ole wa nchi na bahari, maana ameshuka mshitaki wenu Ibilisi. Tunajua hapa tunapokaa ndipo palipo na kiti cha Shetani, na tunajua kabisa wazi hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamshinda Shetani kwa akili zake mwenyewe. Hakuna mwanadamu anaweza akamshinda Shetani kwa nguvu zake mwenyewe. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamshinda Shetani yani kwa nguvu zake mwenyewe. Lazima mwanadamu ili amshinde Shetani anahitaji nguvu ya Mungu ndani yake ili uweze kumshinda Shetani. Yaani bila Mungu hakuna mwanadamu anaweza kumshinda Shetani. Ndio maana maandiko yanatuambia mkaribieni Mungu ili mpate kuokolewa. Yaani sisi wanadamu inatupasa tumkaribie Mungu ili Mungu apate kutuokoa sisi na yule muovu anayetumika kudanganya ulimwengu mzima. Kwa sababu shetani kazi yake duniani ni kuigeuza kweli ya Mungu. Maandiko yanasema yeye ni baba wa uongo ambaye anatumika kudanganya ulimwengu mzima. Sasa ole wake kwa mtu yule mwanadamu anayemkataa Mungu kwenye maisha yake. Shetani atakuja kumfinyanga kama chapati. Shetani atakuja kuchanganya kama kachumbari pale ambapo utamkataa Mungu kwenye maisha yako. Mungu anatoa ole kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu wamemkataa katika maisha yao. Yaani wewe mwanadamu umemkataa Mungu katika maisha yao, na bahati mbaya unaishi kwenye ulimwengu ambao unatawaliwa na shetani. Unaishi kwenye ulimwengu ambaye Mungu wa dunia hii ni Ibilisi, na ulimwengu unaoishi nao ni shetani yupo ametawala. Na maandiko yanasema ndiye anayeudanganya ulimwengu mzima. Shetani anadanganya ulimwengu mzima ili wanadamu watoke katika reli ya Mungu, wanadamu waache kuyafuata maagizo ya Mungu. Kwa kila kitendo cha kuto kuyafuata maagizo ya Mungu, ndipo wanajikuta wakiingia kwenye ole. Na maandiko yanasema ya kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Maana yake nini? Tutapataje kupona katika ulimwengu huu uliojawa na maovu na maasi mengi, ambayo shetani ndiye sasa Mungu wa dunia hii ambaye anawashawishi wanadamu wote wasimfuate Mungu, wafuate njia zao mbaya ili wapate kuangamia, wapate kupotea. Mungu anasema ole wako wewe mwanadamu. Yaani ole wako wewe mwanadamu unayekataa maneno ya Mungu. Mimi nataka nikwambie bila Mungu utoboi hata jino moja. Yaani shetani msikie tu, wewe msikie tu, msikie kwa macho. Sasa tunawezaje? Lazima tumfuate Mungu. Lazima tumkaribie Mungu. Maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaweza tukamshinda shetani pale ambapo tuamua kumkaribia Mungu, pale ambapo utaamua kumfuata Mungu, utaamua kushika njia zake Mungu. Naye maandiko anasema atakuwa pamoja na wewe, atakuwa karibu na wewe ili kuokoe dhidi ya mwovu shetani. Shetani ni mungu wa dunia hii. Mungu anatoa ole kwa wanadamu. Mungu anatoa ole kwa nini? Anatoa ole kwa wanadamu. Mungu anatukumbusha tusijisahau wanadamu. Wanadamu tumejisahau, tumemsahau Mungu. Yaani kusema kweli tumemsahau Mungu. Tumekuwa busy na mambo yetu. Yaani sikia nikwambie, shetani hana shida wewe ukipata hela. Shetani hana shida wewe ukifanikiwa. Shetani hana shida wewe pale utakapomjua Mungu, ndipo anachanganyikiwa kabisa. Ndio maana shetani yuko radhi akupe mafanikio, yuko radhi akupe utajiri, yuko radhi akupe mali, lakini tu ukosane na Mungu. Maana najua kuna kiama kinachokuja huko mbele. Anataka wanadamu wote waje kuunguzwa moto kama yeye. Kwa ndio maana anahangaika kiudanganya ulimwengu mzima. Kwa sababu hiyo ameunda mbinu mbalimbali za kuwanasa wanadamu. Anatumia mbinu mbalimbali za kukunasa wewe. Yaani anakutafuta kwa kona zote.
Mimi naweza kusema kwamba shetani namfananisha na Mchina. Yaani Mchina yeye anakutafuta kulingana na kiwango chako. Yaani anakuja kulingana wewe jinsi ulivyo. Kama una uwezo wa kununua simu ya 20,000 anakuletea simu ya 20,000. Kama una uwezo wa kununua simu ya 50,000 anakuletea simu ya 50,000. Kama una uwezo wa milioni 1 anakuletea. Yaani anakuja kulingana na uwezo wako, kulingana na mazingira yako. Ndivyo shetani yeye alivyo. Anakuja kukufuata wewe kulingana na mazingira yako. Yaani kulingana na mazingira yako ndivyo anavyokuja. Sasa natazama kitu gani unachokipenda sana ndani ya moyo wako kupitia mle mle, kwa sababu yeye ni baba wa uongo, anaugeuza uongo kuwa ukweli. Yaani shetani anaugeuza uongo kuwa ukweli na kweli kuwa uongo. Wana shetani alivyo mbaya. Yaani shetani alivyo mbaya iko hivi. Anaweza akakoroga sumu kabisa. Akishamaliza kukoroga sumu, akishaikoroga sumu, hapo nakwambia kunywa, hii ni juisi ya embe. Kunywa hii ni juisi ya embe. Yaani anakukorogea sumu. Akishaikoroga kabisa imewiva, anakuwekea hapa anakuambia aise, hivi unaona nini hapa? Naona anakuambia wewe huoni vizuri. Hiyo ni juisi ya embe kabisa ambayo haijawekwa hata maji kabisa. Sasa wewe mwanadamu kwa kudanganyika unafikiri ni juisi ya embe, kumbe unakunywa sumu. Ndivyo shetani alivyo. Anaudanganya ulimwengu mzima. Yaani Mungu anakuambia dhambi ni mbaya, yeye anakuambia dhambi ni nzuri. Yaani Mungu anakuambia hiki ni kibaya, yeye anakuambia ni kwa nini? Kwa sababu shetani ndivyo alivyo, anaudanganya ulimwengu mzima, wanadamu wote. Na ole wao kwa wanadamu wanayekubali kudanganyika, wasiyetaka kuyafuata maagizo ya Mungu. Mungu tunaona akitoa ole nyingine. Mungu anatoa ole nyingine kwa wanadamu kwa sababu wameyakataa maneno yake. Wameyakataa maneno yake. Wamekataa maneno yake. Kwa kuwa wamemkataa Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema kwa kuwa walimkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Yaani kwa kuwa wamemkataa Mungu katika fahamu zao, kwa kuwa wamemkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Yaani mwanadamu anaanza kumkataa Mungu kwanza kwenye fahamu. Yaani hata sisi tuje hapa tukwambie habari za Mungu, anasema hawa nao wanalia njaa sana. Mimi nawaambiaga hivi, kweli ukitazama kweli tunalia njaa kweli? Wanalia njaa. Sisi baba tulii njaa. Sisi tumetumwa hapa kukuletea neno la uzima. Hili neno libadilishe nafsi yako, inaenda kwenye kupotea, inaenda kuangamia. Tunakuja mahali hapa kukuambia ili ugairi njia zako mbaya, ugairi matendo yako maovu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na mtu acha nikwambie, mimi ni Yohana wa nyakati hizi. Hii sauti ya mtu anayelia nyikani. Kwa lazima tupige kelele hapa Kariakoo. Tuhakikishe watu wa Kariakoo wanaacha njia zao mbaya, wanaacha matendo yao mabaya, wamrudie Mungu. Unamkataa Mungu, hapo unategemea nini kwenye maisha yako? Yaani unamkataa Mungu katika dunia ya leo ukitaka nini? Yaani nini kimfano? Kwa sababu dunia tulionayo sasa ni dunia ambayo imeharibika. Hujui rafiki ni nani, hujui mchawi ni nani. Mchawi ndiyo yule ambaye unakula chakula pamoja naye, rafiki yako wa karibu. Kwa maana maandiko yanasema adui wa mtu hatoki mbali na wewe. Kwa hiyo yuko karibu nawe, ni washikaji wako wa karibu. Sasa utapataje kupona? Ndio maana nasema nikaribieni mimi muokolewe, bila hivyo hamchomoki jino moja. Lazima tumkaribie Mungu tupate kuokolewa. Lazima tumfuate Mungu tusikie anasema nini katika habari ya maisha yetu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mimi nawaambiaga watu, sikia nikwambie rafiki yangu. Yaani kinachomtisha shetani, kinachomwogopesha shetani kwa mwanadamu ni pale mwanadamu anapomjua Mungu. Yaani kitendo cha wewe kumjua Mungu, aisee Mungu, shetani anakereka sana. Kitendo cha wewe kumjua Mungu kwenye maisha yako, shetani anaumia sana, anakereka sana. Kwa anachofanya anahakikisha wewe ukae mbali naye ili apate kukufinya vizuri, apate kukunyosha vizuri. Na tumeona, mimi nawaambiaga hapa, kwani si tumeona vijana walipotoka kijijini, ulipotoka Tanga, ulipotoka Kigoma, ulipotoka Sumbawanga, ulipotoka wapi huko, ukaja Dar es Salaam. Wakati ule ungali kwenu ulikuwa mcha Mungu, ulikuwa una hekima, ulikuwa ukitembea yani maadili, una maadili mazuri, lakini hata umefika Dar maskini ya Mungu ukaanza kuchanganyikiwa. Umechanganyikiwa mpaka sasa hivi yale maadili yote yameporomoka.
Ivaa barabarani. Yaani umefika da kijana kabisa, badala ya kuvaa suruali ikakaza mkanda vizuri, ikakaza mkanda vizuri. Acha nikwambie, unavaa suruali halafu unalegeza. Unavaa mlegezo, utafikiri umebeba mbolea kwenye suruali yako. Utafikiri umebeba mbolea. Vijana wengi katake. Lakini kwa nini? Kwa sababu wamemkataa Mungu katika maisha yao. Kwa kitendo cha kumkataa Mungu kwenye maisha yao, kutegemea kupotea, tegemea kuangamia. Siku zote tunawaambia hapa, jamani, tumrudie Mungu. Lakini maandiko yananiambia kwamba aonywaye mara nyingi na kufupaza shingo yake, kuna wakati shingo yake itavunjika wala hatapata tiba. Tunaambia wanadamu, jamani, tumrudie Mungu, hatutaki, lakini matatizo yanatufika shingoni, ndipo tunakumbuka kwamba Mungu yupo. Wakati majanga yanakuandama, wakati shida zinakuandama, wakati yani umeharibikiwa, wakati una msaada, umelala kitandani, uhoma imekukamata, ndipo unaanza kukumbuka kwamba Mungu yupo. Lakini wakati una afya umtaki Mungu, wakati wallet yako inasoma umtaki Mungu, wakati biashara yako zinaenda umtaki Mungu. Sasa unasubiri uharibikiwe ndio anza kumtafuta Mungu, lakini maandiko yanasema kwa kuwa umenikataa mimi, nami nitawakataa. Kwa kuwa umemkataa Mungu naye anakukataa. Ndugu yangu, acha nikwambie, hizi ni habari njema. Mungu anatoa ole kwa wanadamu. Ole wake mtu yule asiyetaka kuyasikia maneno ya Mungu. Ole wake mtu yule asiyetaka kumfuata Mungu. Ole wake mtu yule asiyetaka kumsikiliza Mungu kwenye maisha yake. Tuko kwenye nyakati mbaya ndugu yangu, acha nikusanue. Tuko kwenye nyakati mbaya, tuko kwenye zama za uovu. Uovu kila kitu unaongezeka. Kila kukicha wanadamu wanabuni dhambi mpya. Yaani kila kukicha wanadamu wanabuni dhambi mpya mpaka zingine shetani anashangaa, anajiuliza zimetoka wapi. Anakaa na kujiuliza wanadamu wametoka wapi. Wanadamu wanabuni kila kukicha dhambi mpya, kila uovu, kila uovu unazidi kujaa duniani. Maandiko yanasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii? Wewe mtu wa Mungu utapataje kupona usipojali neema kuu ya Mungu ambayo ameiachilia kwenye maisha yako? Watu wa Kariakoo, mtapataje kupona na uchawi ambao umejaa hapa? Utapataje kupona? Ndio maana nawaambiaga wao, ukishindwa kuona Mungu bora ukaroge tu, bora ukatafute uchawi tu. Yaani ukishindwa kuona Mungu katafute uchawi tu kusaidia kuendesha maisha. Maana hapa bila Mungu hautoboi. Lazima uwe na Mungu kwenye maisha yako. Lazima mtafute Mungu kwenye maisha yako. Lazima ufikirie namna gani ya kumtafuta Mungu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni Mungu, yu karibu. Maanake Mungu unapomtafuta unampata. Tunamtafutaje Mungu? Tunamtafuta Mungu kwa njia ya matendo yetu mema. Kwa njia yako ya matendo yako mema unamtafuta Mungu. Mungu unapomtafuta kwa njia ya haki, Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Ila sema tu wanadamu tumemkataa Mungu. Tumemkataa Mungu. Kwa kuwa alimkataa Mungu katika fahamu zao. Unamkataa Mungu. Acha nikwambie, kuna siku moja tu utamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Yaani kuna siku moja tu utamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Leo tunaona hana msaada kwako. Tunaona mhitaji kabisa. Tunaona kabisa mhitaji Mungu, lakini one day iko siku tu shetani atakuweka kwenye kibano, utaanza kumtafuta Mungu. Yaani utaanza kumtafuta Mungu chocho zote. Utatafuta wachungaji, wachungaji niombee, niombee. Ushakuwa na wachawi mpaka wewe njoo tukuombee. Nasi tutakataa, tutasema ulimkataa Mungu wakati uko vizuri, na sisi tunakukataa. Sasa unasema sasa mchungaji wewe unakataaje sasa mtu anahitaji maombi? Ndio. Watu wanahitaji, yani wanahitaji kula chakula, wakishamaliza kula chakula hawana haja ya sahani kabisa, yani wanatupa, hawana mpango nayo. Yaani sasa ambao watu wakiwa na matatizo ndio wanakimbia kwa Mungu. Yaani ukiwa na shida ndio unamkimbilia Mungu. Ukiwa na matatizo ndio unamkimbilia. Matatizo yakiisha huna haja na Mungu. Sasa mtu mmoja akanikuta akaniambia, mchungaji naomba uniombee nipate hela. Akasema kabisa mimi Mungu wangu anaweza akakupatia hela. Yaani nakuombea kila kitu kifanye utafanikiwa, lakini mnamwamini. Bwana huyo Yesu wako Bwana simtaki, mimi nataka tu niombee, uniombee nipate hela. Nikasema toka zako hapa. Yaani mimi nikuombee upate hela wakati mwenye hela umtaki. Yaani mimi kazi yangu mimi ni kuomba, mimi sio mimi nayebariki, hapana, anayebariki yupo, mimi nakuombea apate kubariki. Sasa huyo umtaki, unataka nini? Nikamtimua nikamwambia toka hapa, nenda zako bwana, usinichoshe bure hapa. Yaani kaenda kuombea nitoke jasho bure, halafu huyu nayeomba wewe umtaki.
Yaani ambaye nayemuomba wewe umtaki, alafu mimi nataka niombe nitoke jasho bure. Aliyekudanganya nani? Lazima ifike hatua watu tupate kumrudia Mungu. Yaani umrudie Mungu kisawasawa. Achana na maigizo. Yaani kuna watu wanaishi maisha ya maigizo. Achana na maigizo, mtafute Mungu kiuhalisia. Yaani mtafute Mungu, yupo jamani, Mungu yupo. Mimi nawaambia jamani, Mungu yupo tena yupo kabisa, na anazo baraka nyingi za kuwapa wanadamu. Lakini anachosema jambo la kwanza, uamini. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu anataka wanadamu wawe ni imani, lakini wanadamu sasa hivi hawamwamini Mungu, bali wanaamini hirizi kuwa ndio inaweza kuwapa maisha. Yaani dunia ya sasa watu hawamwamini Mungu, yaani hawamwamini Mungu, ila naamini kwamba hirizi ndio inaweza kumpa maisha. Lakini Mungu anasema kama mnataka baraka kutoka kwangu, kitu cha kwanza lazima mniamini. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kila mwendeaye Mungu lazima aamini kuwa yeye yupo. Yaani unapomwendea Mungu lazima uamini kuwa yupo. Lazima uamini kuwa anaweza. Lazima kuamini kuwa anatenda. Kisha ukishaamini anasema kisha uwapa thawabu wale wote wamtafutao. Baada ya kumwamini Mungu kwenye maisha yako, sasa process inayobakia ni kumtafuta. Yaani kumtafuta. Acha nikwambie ndugu yangu, Mungu ni muweza wa mambo yote. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Hakuna kitu ambacho ni kigumu cha kumshinda Mungu. Mungu anaweza mambo yote. Mungu anaweza kubariki, pia Mungu anaweza kufilisi. Mungu anaweza mambo yote. Kama sasa mwanadamu unataka ufanikiwe kwenye maisha yako, kubaliana tu na kumwamini Mungu na kumfuata Mungu na kutenda yanayopendeza, utaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Sasa unaanzaje kuzipata baraka za Mungu kwenye maisha yako? Huku ni mchawi mkubwa hapa Kariakoo. Mpaka watu ukija kabisa wanaanza kulia. Wanasema leo fulani, yani usipokuja hapa mtaani, yani watu wanapumzika. Wanaona afadhali leo jamaa hajaja leo. Kidogo tutauzauza kidogo. Lakini ukija tu baba, ukija tu wanaanza kuna nini? Maandiko yanasema mkaribieni Mungu mpate kuokolewa. Sikia nikwambie rafiki, watu asilimia kubwa hapa Kariakoo, tunakutana hapa Kariakoo ikiwa tufahamiane. Huyo mfanya biashara mwenzako unayefanya kazi naye, nadhani kabisa umjui. Yaani nadhani kabisa umjui. Yaani ungekuwa unamjua usingekaa naye hivyo ambao umekaa naye hivyo. Kabisa mimi nakwambia. Yaani ungekuwa unamjua vizuri huyo, usingekaa naye unapiga story naye hivyo. Sema tu kwa sababu Mungu humjui, yani kwa sababu humjui, Mungu ameamua kukuficha ili usimjue uendelee kuongea naye. Laiti ungemjua huyo ya kwamba huyo ndio kiboko yao, yaani huyo ndio chifu wa wachawi. Laiti ungemjua huyo usingeweza kuongea naye. Haya Mungu ametuficha ili tupate kuwa salama, lazima tumkaribie Mungu. Na hapa Kariakoo anasema biashara ni ushindani. Mimi sijawahi kuona tukipigana risasi hapa. Sijawahi kuona tukipigana ngumi hapa. Yaani hapa watu wanashindana kwa nguvu za giza. Yaani watu wanashindana na nguvu za giza. Sasa wajichanganye, umekuja na uchawi wako wa buku jero, mwenzako amekuja na ametoa kafara ng'ombe moja. Wewe utafanana naye? Yaani mwenzako ana misukule mitano. Ana misukule mitano. Wewe umeenda tu kwa mganga wa kienyeji umetoa kajogoo keupe. Wewe utamuweza? Unaanzaje kumweza kimfano? Yaani mwenzako kakubali kumtoa kafara mama yake mzazi aliyembeba tumboni miezi 9. Wewe unakuja na kang'ombe kako kang'ombe kako utamweza? Unapishana naye tu kanakufa. Upishana naye tu kanayayuka. Unabaki kusema sema mganga tapeli tapeli. Alikupa ambaye iko vizuri kabisa, lakini umekutana na chifu mkongwe. Ndugu yangu, acha nikwambie, tutapataje kupona? Lazima watu wawe na imani na Mungu. Dunia ya leo watu wamepoteza imani na Mungu. Hawamtaki Mungu. Kwenye biashara zao hawana imani na Mungu. Yaani kitendo cha kukosa imani na Mungu ndio maana wameishia kurogaroga hapa, kuwa wanga hapa. Kwa sababu wamemkataa Mungu kwenye maisha yao. Mungu kataa na kukataa, pambana na Hali yako. Kwa ukiona sasa kwa kuwa sasa Mungu amenikataa nifanyeje? Unaamua kwenda kuwa mwanga tu. Endelea kuwa mwanga, ipo siku itakutoka puani. Ipo siku itakutoka puani. Unajua nasema haya watu wanakausha wanasikiliza kama vile sio wao. Najua tunajua hapa kuna mmoja tu hapa. Maana Mungu hajawahi kuleta neno lake bure. Kuna mmoja hapa tu atanasa tu kwenye nyavu hapa leo. Kuna mmoja hapa Mungu anamchokonoa anamwambia ndugu yangu taroga mpaka lini wewe? Unawaambia kama vile sio wao, kama vile hawajui wewe. Hii Kariakoo, ingawa mimi sina muda mrefu sana, lakini niliwahi kufanya biashara hapa. Yaani nafika tu mpaka muuza karanga anatembea na hirizi. Hata muuza mifuko katoka na bonge la hirizi kutoka Kigoma. Nakumbuka siku moja nilikuja na bonge la hirizi Kariakoo, eti nakuja kutafuta maisha. Sikujua kwamba Kariakoo mzee kuna watu ambao aisee ni hatari sana. Acha niache kusema hayo. Lakini acha nikwambie, mkaribie Mungu upate kuokolewa katika jina la Yesu. Tafute Mungu kwenye maisha yako. Tafute Mungu.